Voice of my cry, my King and my God. For unto you I will pray. For unto you I will pray. Mtumishi wa Mungu anamwambia, please give ear to my words. Bwana, sikiza maombi yangu, sikiza maneno ya kinywa changu. O Lord, consider my meditation. Angalia kutafakari kwangu mbele zako. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto you I will pray. For unto you I will pray. Hallelujah. Mungu anapendezwa kusikia na watu walio na maamuzi kama haya, wanaomwambia Bwana, sikia sauti yangu na kulilia leo. Bwana, yasikie maombi yangu, tazama kutafakari kwangu mbele zako. Haleluya! Kwa sababu wewe ndiwe Mungu ninayeinulia maombi yangu, wewe ndiwe Baba ninayeinulia dua zangu. Sina mwingine wa kutazamia, sina mwingine wa kuinulia uso wangu, ni wewe pekee. Haleluya! Wapendwa, hatuna mwingine wa kuinulia sauti zetu, ni Baba wa mbinguni, yeye atusikiae, yeye atuoneae huruma, yeye atuoneae rehema. Wakati watu wametutupa, wakati watu wametutawanya, yeye huwa anakusanya na kurejesha. Haleluya! Si mtu amwambie mchana wa leo Mungu wetu ya kuwa wewe Mungu ndiye nitakayeomba milele. Wewe Mungu ndiwe ninayetumainia katika jina la Yesu. Natamani sauti yangu isikike mbele zako, natamani dua yangu na maombi yangu yasikike mbele zako kuliko yasikike kwa wanadamu, kuliko kunungunika mbele za watu. Oh Baba, tumewaambia watu maneno zetu, wamenena nje Bwana, maana binadamu wajui kuweka siri, lakini kwako tunapoelekea, tunapokulilia, watusaidia bila kutangaza mambo yetu, watusaidia. My Father, wewe ni msaada wa kamili, wewe ndiwe kimbilio letu sisi wanadamu.
Ya wewe Mungu ambaye Bwana, wewe sikia
My Father, hakuna kimbilio lingine lililo muhimu na mzuri kama wewe, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, sikia maombi yangu Baba, sikia kilio cha mwanao Baba.
Oh Baba, hakuna mwingine tunayeweza kuelekezea uso wetu, ni wewe Bwana. Watazame hao wanaoteseka, watazame hao wanaoumia. Wengine waliwaambia marafiki zao shida zao wakifikiria watawasaidia, ila waliwanena, ila walichukulia kwa kejeli.
Lord,
Oh Jehova, ila waliwadharau na kuwaona watu duni. Simama Baba, kwa sababu ya watu wako. Sikia kilio cha wanao, sikia kilio cha watu wako Baba.
Oh Lord, I call unto you.
Wengine wamevunjika moyo Baba, oye, mahali walipotegemea paliharibika Baba, lakini asante, maana wewe ndiwe tegemeo kamili, tegemeo la kudumu Baba.
Consider my voice. Oh Lord, for you are Lord. In you, Lord, I call. You are the God, Almighty God. In you, Lord, I believe in you. You are God power. You are the God, Lord.
Oh Jehova, unto you we call, unto you we call.
Almighty God, the Holy One of Israel, the Holy and mighty King.
Hakuna mwingine tunaweza kulitia jina lake Baba, hakuna mwingine muji waweza kuokolewa kwake ila wewe tu Yesu.
Oh God, consider my cry, consider my cry. Lord, unto you.
My Father, thank you because you are God of mercy, because you are good God and faithful Father.
Lord, I call on your holy name. I call on the mighty name of God, Jehovah Lord, for your church, for your people, Lord.
In the name of Jesus. Wapendwa, hakuna mwingine tunaweza kukimbilia, hakuna mwingine tunaweza kuelekezea sauti zetu.
Lord, we Israel, we are alone in this Lord, we are alone, we are oh God. Jehovah, I call Lord, of my family, on behalf, Lord, of my generation generation.
Yeye ni Mungu. Mtumishi wa Mungu anaendelea kusema, my voice shall you hear in the morning, O Lord.
Lord, on your behalf, Lord, Lord, my lineage, my God, I cry unto you, Lord,
In the morning I will direct Prayer unto you and I will look up to you.
Look, O God,
For you are not a God who has pleasure in wickedness, neither shall evil dwell with you. The foolish shall not stand in your sight. You hate all worker of iniquities. You shall destroy them who speak lying. The Lord behavior will the proud and the deceitful man. But as for me, I will come unto your house in the multitude of your mercy, and in your fear I will worship toward your holy temple. Lead me, O Lord, in your righteousness because of my enemies. Make your way straight before my face. For there is no faithfulness in their mouth. Their inward part is very wickedness. Their throat is an open sepulchre. They flatter with their tongue. Destroy you them. Destroy you them, O God. Let them fall by their own counsel. Cast them out in the multitude of their transgression, for they have rebelled against you. But let all those who put their trust in you rejoice. Let them ever shout for joy because you defend them. Let them also who love your name be joyful in you. For you, Lord, will praise the righteous with favor. You will compass him with us with a seal. Hallelujah. Mungu wetu anatupenda sana Bwana. Anatupenda sana, anatupenda sana. Na kwa hiyo ndio maana anatunenea, anachukia uovu, anachukia watu ambao hawajali kana kwamba ako na wanaweza kutenda mambo yote. Lakini huu mtumishi wa Mungu anamwambia, niko katikati ya hao watu wanao maneno yao ni kama kunimaliza kooni mwao, wako tayari kuniangamiza, wako tayari kunena kila uongo kwa ajili yangu. Haleluya! Lakini anasema mimi sitatafakari na hayo, wao wacha wanene, pigana nao Mungu wangu. Haleluya! Lakini anasema mstari wa 7, but as for me I will come into your house in the multitude of your mercy and your fear. I will worship you and your holy temple. Haleluya. Namwambia Bwana, sauti zao hazitanizuia mimi nikuje mbele zako. Mimi nimeamua nitakuja mbele zako, mahali ambapo kuna huruma, mahali ambapo kumejaa huruma, mahali ambapo kuna kukuogopa. Oh Jehova, nikae hapo nikuabudu wewe, nikuabudu nikielekea madhabahuni mwako, maana wewe ndiwe Mungu. Wacha wao watengeneze kusanyiko lao huko nje, wacha mipango yao ipangike huko, lakini wewe Mungu ndiwe kimbilio. Ni nani amepitia hali kama ile mchana wa leo? Anasema ya kuwa amefika kiwango watu wamemuongea kwa sababu tu ya shida alipitia, kwa sababu watu walijua jambo kidogo, udhaifu wako kidogo, kwa sababu watu walijua tofauti na vile walivyokuwa wanakujua ama walivyokuwa wanategemea. Leo hii wamekuwa wewe ndiwe wa kuongewa, you are the talk of the town. Leo hii wengine wamekuchukia. Nataka nikuambie wewe usiwaangalie hao na wala usikubali mawazo yako kuelekea kwao, maana wataendelea kukuvunja moyo. Lakini muangalie Yesu, Haleluya. Katika Yohana 5, John 5, Yohana 5 mstari wake wa 7. Haleluya. Yohana 5 mstari wake wa 7. Niruhusu tusome hii Yohana 5 mstari wake wa 7. Tupate mtu pale ambaye aliyekuwa katika kisima cha Bethesda ama Bethsaida. Bethesda, huyo mtu alikaa pale muda mrefu. Ningeomba tu nianze moja. Nianze moja. After this, Jesus went to Jerusalem for religious festival. Near the sheep gate of Jerusalem, there is a pool with 5 porches. In Hebrews, it is called Bethesda. A large crowd of sick people were lying in the porches. The blind, the lame, and the paralyzed, they were waiting for the water to move, because every now and then an angel of the Lord went down into the pool and stirred up the water. The first sick person to go into the pool after the water was stirred up was healed from whatever disease he had. A man who was there, who had been ill for that 8 years, Jesus saw him lying there, and he knew that the man had been ill for such a long time. So he asked him, "Do you want to get well?" The sick man answered, mstari wa 7 mahali nilikuwa nimekwambia. The sick man answered, "Sir, I have no one here to put me in the pool when the water is stirred up. While I'm trying to get in, somebody else get there first." Jesus said to him, "Get up and pick up your mat and walk." Immediately the man got well. He picked up his mat and started walking. Hallelujah. Wapendwa, hebu tazama mtu huyu miaka 38. Hallelujah. Na kuna watu unajua 38 years, hata kuna mtoto anazaliwa analelewa tu hapo, ukiona anakuja anakuambia wewe utura hau. Hallelujah. Wewe utaishi hapo. Ikiwa si tulizaliwa tukakukuta tu hapo. Ikiwa si tulizaliwa tukakukuta tu hapo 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 ukihangaika na tumeenda mbele, wewe utaendelea kuishi hapo. 38 years sio mchezo. Mtoto anazaliwa anakuwa mtu mkubwa, ukiona anapata familia na anakuwa na watoto. Haleluya. Kwa hivyo anakuta yule mtu mahali amelala, mahali mlijua mtu fulani alilala miaka 10, mahali mlijua mtu fulani ako miaka 20 na miaka 30. Hey, hata huu ni mwaka wa 38, hamtarajii kuchange. Mnasema tu ni kuzeeka, hakufi, habadilishi kitu. Imagine huyu mtu alienda hasara ya miaka 38. 38 ukiwa umelala tu mahali unangoja tu, ukiwa na shida, ugonjwa, huwezi kujifanyia biashara, huwezi kufanya mambo yako vizuri. Kwa hivyo unajiangalilia watu wengine wakikua, wakipata mabiashara makubwa, wakinunua maeneo yao na wanajenga, wakikaa vizuri, wakinunua magari, na wewe uko na ile tu level moja. Haleluya, mimi ni mgonjwa. Yule mtu akakaa pale akajionea mengi na akaona watu wengi, lakini si ati hakujaribu miaka hii 38 kutafuta uponyaji wake.
Haleluya. Anasema nilikuwa kila mara nikienda kuamuka nijitupe ndani, wakati maji yametibuliwa, mwingine anaruka mbele yangu, maana alikuwa ni yeye atakayeruka kwanza na anapokea uponyaji. Haleluya. So aliendelea kukaa pale akijua siku moja, one day, haleluya, siku moja nitapona, siku moja nitapona. Haleluya. Kama angelikuwa amepoteza matumaini, wapendwa, angelikuwa amesema nipelekeni nyumbani nikakufe kwa amani. Haleluya. Lakini aliendelea pengine kuambia watu, siku moja najua nitapona, siku moja nitaingia hiki kisima na nitapona, siku moja mtaniona nimepona. Haleluya. Hii inatufundisha no matter how time we are suffering, still you need to have a hope. Na usijali watu wanakuambia nini, hata kama wanakukejeli, wanakuambia wewe tulikukuta hapo na tumekuacha hapo, kwa hivyo hakuna mahali ulienda. Kuna mtu alikutwa akiwa mgonjwa na wakamwacha bado akiwa mgonjwa. Haleluya. Akiwa mahali pamoja, hajaweza kujijengea nyumba, hajaweza kuwa na mahali pa kukaa na kununua vitu. Yeye anajaribu vile atashughulika ugonjwa wake uondoke. Haleluya. Ugonjwa wako sijui ni nini leo, sijui ni jambo gani hilo ambalo umelisumbukia miaka mingi liondoke. Watu wanakuja wanaona huyu mtu anaishi mahali pamoja, huyu mtu hakuna kitu inaendelea, hii duka aliweka aongezangi vitu inakaanga hivyo, lakini hawajui kuna ugonjwa unashughulikia wa madeni, hawajui kuna ugonjwa unashughulikia wa kukosa pesa za capital, hawajui kuna ugonjwa unashughulikia wa bills kuwa kubwa. Haleluya. Wajui kuna kitu kinakula pesa zako, pengine ni school fees, pengine ni bili za hospitali, hawajui. Wao wanaona tu duka haina vitu, wao wanaona tu huyu mtu ameishi kuzeeka tu hapa, hajawahi jiweza kujinunulia hata kitu chochote, hata manguo ni kusaidiwa, hajawahi weza hata kununua hata nyumba. Hii miaka vijana wamemkuta hapa, wamepata mali na yeye bado wako pale pale, ni maskini. Haleluya! Nataka nikwambie wewe sio wa kwanza. Kuna yeye ambaye alikaa kwenye kisima miaka 38 akingoja uponyaji. Alikuwa fukara wa kweli kweli, alikuwa hana uwezo na hana mtu wa kumsaidia. Maana angelikuwa na mtu wa kumsaidia angelikuwa amepata uponyaji mapema. Kwa hivyo waweza kuwa hauna hata mtu wa kukusaidia, lakini naja nikuambie habari zake Yesu mwana wa Mungu. Alipomuona yule mtu amekaa miaka ngapi, alipomuona akajua huyu mtu amekaa muda gani. Haleluya! Hey, alimshughulikia kwa haraka. Yesu anashughulikia watu kwa haraka. Alimwambia sio lazima utumbukie kwenye kisima, sio lazima ufanye kama vile wengine wanafanyaga ili wafanikiwe. Nina njia zangu mwenyewe. Amuka, jitwike godoro lako na uende. Yesu alipofika kwa yule mtu, hey, maisha yakabadilika. Mpendwa, tumkubalie Mungu. Hiyo hali umekaa nayo muda mrefu, hayo mambo yamekusumbua muda mrefu, yeye ana uwezo wa kuondoa na siku moja, ana uwezo wa kuondoa na masaa. Haleluya! Hebu mtazame huyo jamaa, miaka 38 na siku moja tu hivi ameambiwa jitwike godoro. Haleluya! Yaani ati dakika zenye tu alitumia ni za kutoa ushuhuda vile ambavyo alikuwa hapo, dakika ingine ni kujitwika godoro. Haleluya! Hey, si afadhali huyu Yesu? Si mtu aseme si Yesu upatane na maisha yangu. Si mtu akubalie Bwana Yesu katika maisha yake aone mambo ikibadilika. Kwa nini uteseke? Kwa nini uumie? Kwa nini useme una msaidizi? Kwa nini useme una msaada?
Haleluya. Wapendwa, we have a good Jesus. We have a good Jesus. Tuko na Yesu mwema. Sikubali kumwamini leo, simkubalie leo. Siupatie maisha yako leo, simwaminie. Trust in God. Haleluya. Kubali kumwamini, kubali kutembea naye, kubali akubadilishie hali. Hapa sio mahali watu mtu huangalia watu na kusema watu watasemaje, watu watanionaje. Hapa ni hali yako. Haleluya. Ikiwa hawakujali huyu mwenye alikaa miaka 38, hata hakuna mtu alikuwa na huruma aseme leo wacha nikaingize mtu fulani kwa kisima. Walijua yule mtu ako pale. Hata hakuna mtu mwenye aliona huyu mtu amekaa sana, wacha tumsaidie. Haleluya. Leo hii watu waweza kuwa waoni kuwa unahitaji msaada, ama pengine wanaona unahitaji msaada, lakini hawana uwezo wa kukusaidia, wala hata hawana haja na wewe, wako na haja na shughuli zao. Lakini kuna mmoja ambaye huwa na haja na binadamu katika jina la Yesu. Oh, Yesu mwana wa Mungu ana haja na kila mwanadamu. Yeye habagui, hasemi ya kuwa huyu simsaidii, hasemi ya kuwa huyu ni mwenye dhambi sana simutaki. Anakuambia njoo kwangu nikusafishe ung'ae. Hasemi huyu ni mtakatifu sana simtaki. Anasema yeye ni Mungu atembeaye na watakatifu. Haleluya. Hey, Bwana asiyechagua, Bwana asiyependelea. Oh, siku yako inakuja upatane naye na mambo yako yatabadilika. Usipoteze tumaini mpendwa, usipoteze tumaini. Wewe ambaye umeomba, wewe ambaye umemwaminia Mungu na unaona ni kana kwamba mambo hayatabadilika, nataka nikwambie mambo yatabadilika kwa sababu Yesu yuko na bado anawasaidia wanadamu. Hakusaidia hao tu akawacha, bado anaendelea kuachilia msaada wake, anaendelea kuleta wokovu, anaendelea kukomboa watu, anaendelea kuokoa watu, anaendelea kutenda ishara na miujiza zinaendelea kutendeka. Haleluya! Maana ni Mungu wetu, ni Baba yetu, anatupenda katika jina la Yesu. Usikie mjumbe huu ambao nimekupa mchana huu wa leo, ambao ni Luka ama ni Yohana 5:7. Sikia ujumbe huo na ukakubali kutembea na ujumbe huo. Haleluya. Ya kuwa kwanza huo mstari wa 7, huyo vile huyo mtu alikuwa anasema mimi sina mtu. Haleluya. Na akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati anaotibuliwa. Huyo hata watu wao hawakuwa karibu, hakuwa na mtu, hakuwa na hata rafiki, hakuwa na mtu angekwambia sasa shida yako tutasimama na wewe, hakuwa. Lakini Yesu alimwambia, nimekuja kusimama na wewe. Ninaona vile watu wamekukataa, ninaona kweli kabisa una mtu, jitwike godoro lako. Yesu anakuja kusimama na wewe mpendwa, mchana huu wa leo. Wacha tushukuru, tumalizie katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kunena nasi mchana huu wa leo, ya kuwa unabadilisha mambo yasiyowezekana kubadilishwa na mwanadamu yeyote, ya kuwa unawasaidia wanaodharauliwa, wanaotengwa na ambao wametafuta msaada kwa muda mrefu, bado uko kuwasaidia Bwana. Kama ulisaidia huyu wa miaka 38 na ugonjwa Baba, hata Jehova, hao watu wanaolisikia neno hili siku ya leo na wanapitia magumu na mashida, njoo wasaidie, njoo ukuwe msaada kwa kila mmoja Bwana. Ninawaombea mbele zako msaada Baba, baraka zako, uponyaji wako Jehova, ambao wamesumbuliwa na ugonjwa muda mrefu Baba, ninawaombea uponyaji katika jina la Yesu. Achilia.
Yesu. Ponya ambaye mguu wake una shida, ponya ambaye kichwa chake kina shida, ponya ambaye pia tumbo lake liko na shida, katika jina la Yesu. Na achilia uponyaji leo in the mighty name of Jesus. Father, release healing. Let them be healed in the name of Jesus. Let your will be done today in the name of Jesus. Thank you for this lunch hour, oh God. In the name of Jesus, I lift up my holy name, your holy name. Thank you for tomorrow lunch hour in the mighty name of Jesus. Thank you for the grace of tomorrow. Thank you for your will of tomorrow in the name of Jesus. We surrender to you and commit everything to you. We are your vessel, God. Use us as you want. In the mighty name of Jesus. Vile utakavyo kututumia, tutumie tu hivyo Bwana. Tuko tayari wanao kutumika kwa ajili ya kazi yako. Haujatuita hapa Bwana kwa ajili yetu tu, bali umetuita kama watumishi kwa ajili ya kazi yako Bwana. Tupe neema zaidi na kibali zaidi. Tuombea wenzetu ambao tuko pamoja nao hapa Bwana, ukawalinde na kuwapigania katika jina la Yesu. Hata nasi utupiganie na kutulinda, twajichovya damuni mwako na kunena amani na baraka, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. You are wonderful. You are so good. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Have a wonderful day. Kuwa na lunch hour, kuwa na mchana mzuri, na asante kwa kukubali kusikia na kuja kwa lunch hour. Asante hata kwa walio mtandaoni kwa kukubali kuangalia na kusikiliza ujumbe wa siku ya leo. Bwana azidi kuwabariki na kuwainua zaidi katika jina.